Sisa, dada, sikia sasa, hapa mimi nimejipanga tayari, si 3,000 tu. Sasa nataka twende tukamalize jambo letu. Unajua usiku nimekuta umesimama hapa, afu biashara yenu hii unajua kimagendo, afu sasa hivi tu mtu akiwa na nida anaua kabisa. Sikia haraka haraka basi, mbona ugeuki? Haya basi, kuja nikupe hii 2,000, maana nyie bila kuonyeshwa hela nyie inaweza ikawa kwenu changamoto nyie. Sasa hii hapa, kamata sasa, hii hapa, twende tu tukimalize.
Hivi mume wangu, ni akili zako au ni mtu mwingine hapa namuona?
Sasa
Kwa hiyo wewe unaniachaga nyumbani. Niangalie, niangalie, niangalie. Ile confidence uliyokuwa nayo niangalie vile vile.
Sasa sikia, unakujaje kusimama hapa?
Kwa hiyo unaniachaga nyumbani, kumbe unakuja huku.
Unakujaje kusimama hapa sasa?
Mimi nakuja hapa si barabara, kwani hapa imeandikwa sehemu ambayo sio ya kusimama?
Mimi nikajua unajiuza sasa, si ndio mida yetu ya kununua na wewe.
Aha. Kumbe ndo tabia yako, si ndio?
Sio tabia yangu.
Unatuacha nyumbani, unachelewa kurudi nyumbani, kumbe unakuja kufuata malaya zako hapa, si ndio?
Hamna, sio malaya. Sasa unasimamaje hapo mke wangu?
Mimi nasimama kwa sababu ni barabarani.
Kwa nini umetoka nyumbani? Huku umekuja kufanya nini?
Hii ni barabara.
Au unaona unafanyaga biashara hizi?
Hivi.
Ah, basi mke wangu, basi sikia tu yamalize tu. Mimi nilikuwa nakutania. Kwanza nilikuwa nakujua kwamba ni wewe. Kwa watu nilivyokuwa nakuongelesha nilikuwa najua mke wangu. Mke wangu, umekasirika? Sio hivyo basi mke wangu. Twende tu nyumbani. Ah, kubaba babake. Leo nimejichanganya leo.